Takriban sasa ama leo ni siku 558 tangia Rais Samia Suluhu Hassan amechukua madaraka ya kuiongoza nchi yetu. Na katika kipindi chote cha uongozi wake wote tumeona mwelekeo wake, lakini wote tumeona shabaha yake, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo amekuwa akitumia uzoefu wake wa kiuongozi, lakini namna ambavyo amekuwa akitumia taaluma yake ya uchumi na namna ambavyo akitumia uwezo wake na maarifa yake katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua katika nyanja za kimaendeleo. Sasa maonyesho haya ya tatu ya uwekezaji na biashara mkoa huu wa Pwani yanakuja kutafsiri dhana na falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wote sisi ni mashuhuda na nathubutu kusema kwamba wote tunaamini kwamba dhamira ya rais ni njema ya kuifanya Tanzania kuwa nguzo kuu ya uchumi, lakini dhamira ya rais ni njema kwa kuhakikisha kwamba katika kipindi cha uongozi wake ndani ya muda mfupi siku 558 tumeshuhudia namna ambavyo fursa za uwekezaji zimeongezeka, lakini pia zimefunguka. Wote tumeshuhudia namna ambavyo ukusanyaji wa mapato umeimarika, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo ametafsiri kwa vitendo dhana hii ya diplomasia ya uchumi. Niliwahi kusema huko nyuma kwamba tumebahatika kupata mwanauchumi mzuri sana, bingwa wa diplomasia, lakini bingwa wa uchumi. Kwa hiyo Rais Samia ametumia taaluma yake hiyo katika kuhakikisha kwamba anainyanyua Tanzania kutoka ilipokuwa na kuisogeza kupiga hatua kubwa za maendeleo. Na hapa ndio tutajifunza mambo mawili. Alisema anaifungua nchi, wote tumeona namna ambavyo amekuwa akitengeneza maingiliano na mahusiano baina ya Tanzania na nchi jirani, lakini baina ya Tanzania na nchi za dunia. Ni kusema kwamba fursa hii ya Tanzania kujulikana na fursa zinazopatikana nchini kufika duniani imekuwa ni kubwa sana tokea ameingia Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni hatua kubwa ya kumpongeza. Lakini katika hilo hilo kwenye hiyo diplomasia ya uchumi tumeshuhudia na tumeona. Leo mimi nimetembelea mabanda karibia 8, nimejionea namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeboresha mazingira ya uwekezaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.